Kwa majina naitwa William Steven Mashamba, diwani wa kata ya Bugogwa, kata yenye maendeleo, kata yenye shule 5 za sekondari. Vijana wamenifurahisha sana, wamenifurahisha, wamecheza mpira wa kistaarabu, wamecheza vizuri, wameonyesha kiwango kizuri sana. Nimefurahi sana. Nimewaahidi kwa leo magoli waliofunga kila goli 100,000 moja. Lakini kwa kuwa wameingia fainali, mechi watakayocheza fainali kila goli 200,000 mbili. Haya maneno ni kumuunga Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Angeline Mabula anavyojitahidi kushusha na kupeleka sehemu zozote. Kwa mfano sisi watu wa Bugogwa tuko pembezoni na watu wa mjini wako katikati, lakini cha ajabu vijana wa Bugogwa wamefanya kazi moja nzuri sana. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mpira ni mchezo, vijana wamecheza vizuri, vijana wanaonekana. Ndugu zangu, tuwakaribisha sana tena, ikipenda mungependa mtamshawishi mbunge wetu, kama fainali ingefanyika Bugogwa, uwanja ungejaa sana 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 kuzidi hata na huko. Lakini kwa mujibu wa sheria watakakopanga, sisi tuko sawa, vijana wangu wako sawa. Mimi naanza kuchomoa sasa, ninaanza kuchomoa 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 kuchomoa.
Vijana wamejituma sana katika mchezo wa leo, maana mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Toka tumeanza makundi hadi tumefika leo nusu fainali na Mungu ametujalia tumefika fainali. Vijana wamejituma sana, mashabiki wetu na viongozi wametunga mkono kwa ujumla hadi kufika hatua ya fainali. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki, wachezaji na viongozi wote. Na fainali naomba waendeleze umoja huu huu tuweze kuchukua kombe na tulipeleke kwetu Bugogwa. Asanteni sana.
Samani, swali pengine ni kipi ni kiu yenu ninyi kama wachezaji ambao umepata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya? Kiu yenu ni ipi mara baada ya mashindano haya kutamatika?
Kiu ya kila mchezaji baada ya mashindano haya kutamatika, nafikiri kila mchezaji anahitaji apate mafanikio ya kwenda timu nyingine. Hivyo basi kila mchezaji namshauri apambane, aonekane uwanjani, achukuliwe na timu zingine tofauti na Bugogwa, achukuliwe na timu baadhi ili akapambane huko mbele.
Naitwa Edwin Isaac Ambundo, team captain wa Nyakato FC. Mchezo ulikuwa ni mgumu, tulijiandaa kwa ajili ya kucheza fainali, leo ilikuwa ni nusu fainali. Wenzetu wamejiandaa vizuri zaidi yetu, wamepata nafasi, wameweka. Namshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Mm.
Tutajipanga kwa ajili ya mshindi wa tatu.
Aha. Sasa mnafikiri mmekosea wapi hasa? Kwenye eneo gani kwenye timu yenu mnafikiri ndo pengine pamewaangusha?
Ni timu nzima, hatuwezi kuchukua makosa ya mtu mmoja mmoja. Tumekosea, wenzetu wamepata nafasi, wametuadhibu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tulipokosea wenzetu wametuadhibu, hata sisi tumepata nafasi, ukiangalia za wazi kuliko wale. Hatukuweza kufanikiwa kuweka mpira nyavuni. Ndio matokeo, tunamshukuru Mungu.
Sasa mnaenda kutafuta nafasi ya tatu. Mnafikiri ni kipi hasa ambacho mtaenda kukizingatia ili angalau mpate tena nafasi ya tatu?
Hiyo ni technical bench na kocha ndio kwa nje anaona, nadhani ataifanyia kazi.
Anaitwa Charles David, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tupo katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya The Angeline Jimbo Cup 2024 msimu wa 8. Tunatambua ya kwamba michuano hii imekuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa mbunge takribani tangu ameingia madarakani, huu ni mwaka wa 8 sasa. Tumekuwa tukipata vijana na vipaji mbalimbali kupitia michuano hii. Na kitu kikubwa zaidi kilichopo katika mwaka huu ya mashindano haya, cha kwanza, mashindano haya yamebeba kauli mbiu mahususi kubwa kuliko ikiwemo ni uhamasishaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia ufanyike mwaka huu hapo mwezi unaokuja. Lakini sambamba na hivyo, lengo halisi la Mheshimiwa mbunge kuendeleza michuano hii ya The Angeline Jimbo Cup kupitia mitaa yetu yote, lakini pia kata zetu zote 19 ni kuhakikisha la kwanza anakwenda kuibua vipaji vya vijana wetu wanaopatikana ndani ya jimbo la Ilemela, na tunao mifano mizuri ya vipaji vya vijana ambao wamepitia katika michuano hii. Tunao baadhi ya vijana ambao wanacheza ndani na nje ya nchi wamepitia katika michuano hii ya The Angeline Jimbo Cup. Na mifano hiyo tumekuwa tukizungumza kila kukicha. Wa kwanza tunaye kijana wetu anayejulikana kama Kevin Kijili ambaye kwa sasa Yupo anakipiga katika timu ya Simba. Lakini pia tunaye Kevin John ambaye amepitia katika michuano hii, lakini pia tunaye Damas James Damas ambaye yupo Ubelgiji, anaendelea kupiga kule, alikuwa ni mchezaji bora wa The ANGELINE JIMBO Cup msimu wa 6. Lakini pia sambamba na hivyo tunao wachezaji wengine wengi ambao wamepitia katika michuano hii. Kwa hiyo nitumie kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, nitumie nafasi hii kutoa rai kwa vijana wetu kuendelea kuonyesha vipaji. Mbali na hayo, lakini pia kupitia michezo hii wapo wadau mbalimbali wa soka wanaendelea kusoti vijana, lakini pia lengo halisi la Mheshimiwa mbunge kwa mwaka huu ni kuhakikisha tunakwenda kuwa na kikosi kimoja cha vijana ambao wametengenezwa kupitia timu zetu zote ambazo zimeshiriki katika msimu huu, msimu wa 8. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha anakwenda kuwaunganisha na wadau mbalimbali wa soka, lakini pia kuwatafutia vilabu vya ndani na nje ili waweze kuonyesha vipaji, ili pale watakapoona wanastahili basi waweze kuwatumia katika michezo yao, mechi mbalimbali zitakazokuwa zikichezwa.